Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kikiwa kinaendelea kusaidia jamii kutatua changamoto mbalimbali kupitia wataalamu na tafiti mbalimbali katika sekta ya kilimo kupitia teknolojia walizozigundua chuoni hapa kwa lengo la kuleta maendeleo kwa taifa. SUA kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali nchini ikiwemo COSTECH kama Tume ya Sayansi na Teknolojia inayohakikisha inasaidia katika kutoa ufadhili wa tafiti na ubunifu mbalimbali nchini, imefanikiwa kuja na tafiti mbalimbali zinazolenga kusaidia jamii. Profesa Allen Malisa, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya kudhibiti viumbe hai waharibifu, ameeleza namna kituo chao kinavyofanya kazi kwa lengo la jamii.
Kituo chetu kina ubobevu katika kufanya tafiti na kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kuwadhibiti viumbe hai hao waharibifu. Lakini pamoja na kufanya tafiti na kuwa na teknolojia za kudhibiti viumbe hao waharibifu, pia taasisi yetu imekuwa ikichukua iki take advantage kwa ajili ya karama walizonazo baadhi ya viumbe hao waharibifu na kuweza kuzitumia kwa njia chanya ili kutengeneza teknolojia za kuweza kuleta tija na kusaidia katika mambo mbalimbali. Na mfano ni kwamba kwenye panya tumeweza tukatumia uwezo mkubwa wa panya wa kunusa katika kutengeneza teknolojia mbalimbali. Ipo teknolojia ya kugundua mabomu ya kutegwa ardhini, lakini ipo teknolojia ya kupima kifua kikuu na zipo teknolojia nyingine mbili ambazo ziko kwenye hatua za mwisho. Mojawapo ni ya kuweza kugundua nyara za serikali zinazotoroshwa kwenye makonteina. Lakini ipo ya pili pia ambayo iko kwenye hatua za mwisho, nayo ni ya kutafuta na kuokoa watu waliopata maafa ya kufunikwa kwenye vifusi vya nyumba. Kwa hiyo tumetumia tu hiyo karama ya hao viumbe hai aina ya panya kuwa na uwezo mkubwa sana wa kunusa. Lakini tunatumia pia hata karama ya wanyama wengine, kwa mfano bundi, naye ana uwezo mkubwa sana wa kunusa, naye tunamtumia pia kama kiashiria au indicator ya kuweza kutusaidia kuzuia panya mashambani.
Panya ni kiumbe kitumikacho katika shughuli mbalimbali kwa kumrahisishia binadamu, ikiwemo kutegua mabomu, kutambua magonjwa na kadhalika. Hapa Profesa Malisa anapata nafasi ya kutuelezea namna panya anavyogeuka mwiba kwa mkulima licha ya kuwa na faida zake.
Sasa panya amepewa uwezo mkubwa sana na ndiyo maana anaweza kuleta madhara makubwa sana. Kwanza, panya wanaongezeka kwa haraka sana. Panya mmoja anaweza akazaa watoto kuanzia watano mpaka 23. Na panya huyo anashika mimba kwa muda mfupi, kwa siku 20 mpaka siku 23 anakuwa ameshazaa. Na panya huyo huyo wanakuwa kwa haraka sana. Ndani ya siku 60 mpaka 80 ameshakuwa ni panya ambaye ameshakuwa panya mkubwa. Na panya anaweza akaishi miezi 9 mpaka miezi 12. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa sana. Kikubwa zaidi kingine, panya akizaa ndani ya masaa 24 anaweza kurudi tena kwenye joto na anaweza akapata mimba na akazaa tena. Kwa hiyo panya wanaweza kuongezeka kwa wingi sana. Lakini pia panya huwa hawahitaji eneo kubwa sana ili kuweza kuishi na kuendeleza maisha yao. Kwenye ekari moja wanaweza wakaishi mpaka panya 500. Na kwa hiyo kwa panya wengi kwa namna hiyo Uharibifu wao unaweza kuwa mkubwa sana. Na ni vizuri pia kujua kwamba panya wana uwezo wa kuharibu sana nafaka. Kwa mfano kwenye mahindi wana uwezo wa kuharibu asilimia kubwa sana ya mahindi. Yaani zaidi ya asilimia 80 wanaweza wakaharibu panya. Mpunga wenyewe sio kwa asilimia kubwa sana. Mpunga ni kwenye asilimia 5 mpaka asilimia 12 wanaweza wakaharibu. Na panya kwa mfano wakileta uharibifu wa kufukua mahindi wakati ya zile mbegu zinavyopandwa, wanaweza wakaleta uharibifu wa asilimia 100, kwa sababu wanaweza wakafukua mbegu zote kama ni panya wengi sana. Na nakumbuka mwaka juzi 2023 kulikuwa na panya wengi sana walizuka hasa maeneo ya Mikese, na tulikuwa tunapata simu nyingi sana za watu kutaka na kusaidiwa namna ya kuzuia uharibifu huo wa panya ambao ulikuwa unatokea. Kwa hiyo kutokana na uharibifu huu ambao panya anaweza kufanya katika shughuli zetu za kilimo ambazo ndio shughuli zetu kubwa katika chuo chetu, basi ndio maana tumefanya sana utafiti wa panya, namna ya kuwadhibiti ili kuweza kupunguza madhara yao katika kilimo.
SUA kama chuo kikuu kibobevu kiliamua kufanya utafiti juu ya kutokomeza panya mashambani kwa lengo la kusaidia jamii kwa kutotumia sumu wala mitego kama ilivyozoeleka. Hapa tunaye Profesa Abdul Katakweba anatueleza namna ambavyo taasisi kupitia watafiti wake wameweza kufanya utafiti juu ya kutokomeza panya waharibifu kwa kutumia mkojo wa paka.
Tukiangalia katika utafiti uliopita kwa Profesa Makundi, Profesa Apia, Profesa Mlungu, Dr. Mdangi na wengine kina Dr. Mliashimbi, tuna aina mbili za kuweza kuzuia panya. Ya kwanza ni kutumia mitego, na baadhi ya mitego kama mnavyoona ndio hii hapa. Hii ni mitego inaweza ikatumika kwa ajili ya kukulia panya, lakini vile vile kuna mitego mingine kama hii hapa kwa ajili ya kutumia kutegea panya buku pamoja na paka. Lakini hii mitego kwa nini na hasara yake ni kwamba wakishaizoea wale panya hawawezi kuingia mle, na vile vile kama utakapokuwa umewapata ukishawaua, ina maana kwamba wengine watarudi katika sehemu kama hiyo ambayo walipokuwa wametegwa. Ila kwa unatumia hiyo, lakini vile vile unatumia dawa au kemikali inaitwa rodenticide. Sasa hizi zina madhara. Ya kwanza, unapotumia hiyo panya anapokuwa amekufa wakaenda kutupa, unaweza kukuta pengine paka au mbwa au kuku wanamdonoa, na mwisho baadaye wanakuja na wenyewe kuja kuweza kufa, na ni gharama vile vile kutengeneza kitu kama hicho ambacho ni kemikali. Sasa ikaonekana kwamba kutokana na hizi gharama, basi tutafute namna ya kuweza kutafuta njia mbadala ambayo panya wanatakiwa na kwamba ni viumbe hai na wenyewe wanasaidia katika masomo sehemu ya nini ya anuwai, kwa sababu wanasaidia katika kuna nini kuongeza hewa katika udongo na kuchakata ya nani mabaki ya nini kwa ajili ya kuwa mbolea. Sasa ikaonekana kwamba tusiwaue kwa sababu nani wana haki ya kuishi na tutafute njia mbadala. Ndipo hapo Profesa Mlungu akaja na njia mbadala ya kuweza kutumia mkojo wa paka. Kilichofanyika, tuliwatega paka kwa kutumia mtego ambayo tumesema mtego huu ndio unatumia kwa kuweza kutega paka na unaitwa mtego wa Harvard. Kwa hiyo paka wakiingia humu tuliweka chakula, baada ya kuingia humu na unaweka chakula, ina maana panya anachukua akiwa hai. Baada ya kumchukua panya hiyo, tulitumia mpira ambao catheter kuingiza mpaka kwenye kibofu cha mkojo, ukavutwa mkojo. Kwa hiyo mkojo wa mapaka majike na mkojo wa paka madume ulitengwa, tukapelekwa kwenye chuo cha Dar es Salaam Muhimbili, ambapo kuna kitengo cha kufanya utafiti wa madawa asili. Walichotusaidia waliweza kutumia huo mkojo wa paka wakaweka kwenye kinaitwa starch, yani maize starch, kwamba ile wanaweka kwenye mule wanauviringisha kwenye nini kwenye huo unga wa maneno wa mahindi. Baada ya hapo unapokauka wakafanya kawa kama chembe chembe au kama nani kama unga ambao unakuwa katika sehemu kama hii ambao utakuwa tayari ni mkojo wa paka, lakini I mean ni mkojo wa paka lakini uongezwa kwenye unga.
Unaona kabisa ni unga ambao unakuwa umeshatengenezwa tayari, unaona kama ni unga huo. Kwa hiyo ilitumika mkojo wa paka pamoja na nani ya unga wa mahindi tukaweka pamoja kuweza kumjua basi. Baada ya kuwa tumepata kitu kama hiki, tulianza majaribio ya kwanza kwenye maabara zetu. Tulitega panya aina jamii ya panya shamba, panaitwa panya shamba kwa sababu ndio wengi wengi sana katika wanaweza kukaribisha aniharibu mazao katika upande wa mashamba, wanaitwa panya shamba au Mastomys. Kwa hiyo tuliwatega, baada ya kuwatega tukawaleta kwenye maabara. Walipofika kwenye maabara tulitenga sehemu mbili. Sehemu tuliweka chakula na huu mkojo wa paka ukawa umewekwa kwenye sehemu, ukawa umewekwa pembeni nani sehemu hii. Sehemu nyingine tukaweka chakula bila kuweka hii sehemu ya mkojo wa paka. Baada ya hapo tuliweka kamera kwenye kile chumba usiku na mchana kwa wiki nzima kuangalia ni wapi panya wanapokwenda, upande wa kwenye palipo na mkojo wa paka au upande ambapo hakuna mkojo wa paka. Kwa hiyo kamera ikawa inaleta matukio kuangalia kwamba ni kiasi gani, safari ngapi ambapo hao panya wanaweza kwenda. Baada ya hapo ikaonekana kwamba ni kweli huu mkojo wa paka unafukuza panya. Lakini tulichogundua kikubwa zaidi ni kwamba mkojo wa paka jike unakuwa na nguvu zaidi kuliko mkojo wa paka dume. Ndio tulichoweza kugundua. Kwa hiyo ina maana kwamba japo kwamba wale panya walikuwa hawaendi sana kwenye nini kwa hawaendi sana kwenye upande wa nini upande wa nini mkojo wa paka jike, lakini upaka dume angalau walikuwa na karibia karibia, lakini sio sana ukilinganisha na sehemu ambayo ilikuwa haina nani, haina mkojo ile wa paka mjiji dume au paka jike. Kwa hiyo tulipomaliza kupata huo utafiti, ikaonekana kwamba utafiti huo unafanya kazi. Sasa tukasema kwamba kinachofuata nini sasa? Tukaona sasa tutoke kwenye maabara tuende kwenye mashamba. Na tulifanyia utafiti wetu shamba moja Mikese. Tulikuwa na wataalamu wakapanda, wakalima mashamba, tukaweka mbegu, tukapanda zile mbegu. Baada ya hapo tukaweka sehemu mbili. Moja tukaweka sehemu ya kwamba hapa tunaweka mkojo wa paka, nyingine tunaweka sehemu ambayo haina mkojo wa paka. Sasa tukaanza kufuatilia jinsi ukotaji, na kwa sababu alivyosema mlivyo utangulizi kwamba alivyosema mkurugenzi, Mikese kuna paka, kuna panya wengi. Kwa hiyo ile sehemu ambayo haina mkojo wa paka, zile mbegu zote zilifukuliwa zikaliwa, lakini hizi ambazo ilikuwa na mkojo wa paka hazikuweza kuliwa, kwa sababu tulikuwa tunaweka kunapopanda shimo moja unaweka na nani na hii dawa, ikaonekana kwamba haikuweza kuliwa. Ikaonekana sasa kwa upande wa mashamba inaweza ikafanya kazi, ikawa imefikia hapo sasa. Baada ya kufikia nani hatua hiyo, likaandikwa chapisho kwenye nani, kwenye journal ya Nature Huria. Sasa tutaweza kuwapa pengine ile chapisho kuna kwamba walitoa hiyo publication kuwajulisha wale wataalamu kwamba utafiti wetu umefikia wapi. Na uzuri aliyekuwa amefanya ufadhili ilikuwa ni nani ya kwetu, nani ya serikali nani ambayo ni COSTECH, ambayo ilikuwa imeweza kufadhili ufadhili. Sasa hiyo ikawa ni awamu ya kwanza. Baada ya kujua kama hivi vitu vinafanya kazi, tuliweza kuweza kuwaeleza watu elimu hii hapa sehemu mbalimbali, kwenye Sabasaba, kwenye Nane Nane, tukaweza kueleza kwenye vyuo vikuu. Wengi wakawa wanasema kwa nini tusipate nini? Tusipate hii na tusipate hii na ni mkojo wa paka tukaweza kutumia badala ya kutumia madawa. Sasa tatizo lililokuja katika upande wa hii kutumia kwenye mashamba, ikaonekana harufu ya huu mkojo wa paka inaisha mapema inaponyeshewa. Ina maana kwamba inaponyeshewa ile harufu inapotea na inakuwa ina maana kwamba inawezekana pengine ile mvua inaweza kaenda pengine kwenye kemikali kama ambayo tumeshaitengeneza tukafanya kitu kingine ambacho kinapoteza harufu. Sasa ikaonekana kwamba sasa sisi utaalamu wetu utakuwa umeishia hapa, tutafute sasa wataalamu wengine wa viwanda kuweza kutusaidia kuweza namna ya kuweza kutengeneza kemikali nyingine ambayo wakiweka itakaa kwa muda mrefu katika upande wa nani, upande wa nani wa mashamba. Mfano, si unaona kwamba labda kwenye upande wa vyoo unakuta kuna peremende imewekwa ina harufu. Na mtu pengine anapokuwa kwenye harufu inakuwa ni sababu, tukasema tutengeneze kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichofuata tulipoweka mawasilisho kama hayo, basi tukaomba tena ufadhili. Ufadhili huo ni kweli COSTECH ilipofurahishwa na haya matokeo wakatoa tena ufadhili wa milioni 200 kwa ajili ya kuweka awamu ya pili au stage phase 2 ya huu mradi. Tuliwaita watu ambao wana viwanda vyao binafsi wanaitwa Farmbase. Farmbase wakaenda kufanya kikao sehemu za Iringa. Kwa hiyo kulikuwepo na wataalamu kutoka SUA, wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo, wataalamu kutoka Muhimbili ambao walitengeneza huu unga, na vile vile na wataalamu kutoka UDOM kwenye mradi huu.
Profesa Katakweba anasema Kulingana na dawa hiyo ya kuzuia panya kutokufanya kazi kwa muda mrefu, walitaka kurudi maabara kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kuongezea muda wa dawa hiyo angalau ifanye kazi kwa muda mrefu na imfanye mkulima kuitumia mara moja mpaka atakavyovuna mazao yake.
Sasa tukawa tumekubaliana kwa msingi kwamba tuandike memorandum of understanding, kwamba tuandike hiyo MOU ili waweze kuanza utafiti awamu ya pili, ili hawa kwenye kiwanda farm base wachukue hii nani yetu ambayo tuitengeneza, waweze kutengeneza kitu ambacho kwamba itakaa kwenye shamba kwa muda mrefu sana, na pengine ambacho zaidi ambacho tulichokipata tulifanyia patent, kwamba hii tulipoigundua sisi hiyo kama tuligundua tulifanyia patent ambayo sasa hivi ukienda kule juu na utawala utaona kwamba kuna sehemu ambayo tulipata barua ya kuweka patent kwamba hii hati miliki ya nani ya hii chemical ambayo tulipata kwamba inaweza ikaua nani ikafukuza panya. Kwa hiyo ikafikia hatua ikaanza kuanza memorandum of understanding.
Je, ipi sababu ya tafiti kutokuweza kufanikiwa? Huyu hapa tena Profesa Katakweba.
Bahati mbaya kilichotokea, mtafiti mkuu ambaye alikuwa ni Profesa Mlungu akawa ameaga dunia. Baada ya kuaga dunia, hapo ikawa kama sasa tukasubiria kwamba tufanye nini. Ikaonekana kwamba labda tutafute kati ya wale ambao walikuwa ni miongoni mwa wale watafiti wenzake kutoka vyuo mbalimbali na hapa, tupate mmoja wapo wa kuweza kuendeleza hii kazi. Sasa ikaonekana kwamba muda ambao tulikuwa tumepata ukawa ni mfupi zaidi. Ikaonekana kwamba watu wa COSTECH wanasema kwamba wana mambo ya auditing, kwamba inabidi kwamba wakaguzi waje kuangalia mahesabu yao. Kwa hiyo kilichofanyika, ile pesa ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya huu mradi ikawa imerudishwa COSTECH. Na kilichofuata kwamba SUA tuna nani tuna nani tuna nani tuna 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 nani tuna nani tuna fungu letu la utafiti ambalo linapitia SUARIS ambayo itatoa tena fungu kwa ajili ya kuendeleza awamu ya pili ya kitu kama hiki. Kwa hiyo mpaka hapo ndipo tulipofikia katika upande wa utafiti wa mkojo wa paka. Ndani ya maabara inaonekana inafanya kazi, ndani ya shamba inafanya kazi, lakini tatizo moja ni kwamba inakaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tulichokuwa tunasema tuende kufanya ya muda mrefu, na baada ya hapo tuweze kuingiza kwenye soko kuangalia kwamba kile tengenezwa kwa muda mrefu kinafaa au hapana, kwa sababu ingetengenezwa kwenye muda mrefu kwenye soko, kwenye nani, kwenye maabara, ina maana tungekileta watu tukakijaribia kwenye mashamba mbalimbali, na baada ya hapo tukaweza kuweza kufanya nini, kusambaza kwa ajili ya wananchi. Shambani ilikuwa inakaa almost mwezi, kati ya wiki 3 na mwezi mmoja, na baada ya hapo inakuwa haina nguvu.
Mbali na tafiti zinazofanyika SUA, bado kunaendelea kufanyika tafiti mbalimbali za wanyama ikiwemo bundi kwa lengo la kusaidia jamii hasa wakulima.